Hamjambo wapendwa, ninawasalimu mahali pote mulipo. Ni mimi hapa mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku. Siku ya leo nilitafuta kuonyesha kidogo mambo ambayo nimefunuliwa katika siku zilizopita. Nilikuwa nikijiswali mengi kuhusu mila na desturi ya kwetu Afrika na kwetu Kongo na zaidi kwetu kuwabembe.
Hapo mwanzo kabisa nilielezwa.
Na kwa furaha kubwa nilikuja kugundua ya kuwa mila yetu na desturi yetu hazikuwa zibaya. Nilipata neema ya kuwasiliana na watu wengi, watumishi wa Mungu wenye hekima, watumishi wa Mungu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu, na watu wengine ambao wana hekima, wana ujasiri, watu ambao wana akili, wana connaissance, wana savoir. Mungu alinisaidia kukutanana nao. Kwa watumishi wa Mungu, nakumbuka siku zilizopita nilikutananaka na mzee wetu Petelo Sangia muda wa safari ngapi? Kwa safari za kutosha pia nimekwisha kukutanana na mzee wetu Gideoni Asani Abwe pale Makobola Bangwe. Nimekutanana na mzee wetu Aristarko, mzee wetu Esasa, mama yetu Rebeka wa Mienge, na wengi wamekusha kuondoka. Ndio, kwa wale ambao nimewataja kuna baki mmoja ambaye ni mzee wetu Gideoni. Na pia nimepata kibali hata ya kufika kwetu kuwasili Itombwe, na nikaingia hata nyumba ya mama yetu Rebeka kwenye alikuwa naishi pale Mikenge Kipupu, nikafika Tubangwa, na pia nikakutanana na wengine watumishi wa Mungu, wachungaji mbalimbali. Na hapa hii mwezi wa pili tulikuwa na mchungaji wetu Papa Sewase Wanabandelwa, na pia nimesoma vitabu vingi kabisa, na pamoja na maombi, pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa yale ambayo nilipata kama vile maswali nilikuwa nikiuliza watumishi wa Mungu mbalimbali, na yalinisaidia sana, na nikafurahi sana kujua ya kuwa mila yetu sisi Wabembe na desturi zilikuwa nzuri, zilikuwa zinaambatana na neno la Mungu. Yaani hapo mbele kabisa, huko mbele tulikuwa na mila ambazo katika mila yetu na desturi yetu walikuwa na nyumba moja ambayo inaitwa Lubunga. Lubunga nikauliza, sababu mbele nilikuwa mu confusion, nilikuwa najiuliza mengi. Je, ile Lubunga ile nyumba inakuwaka nyumba gani? Etu eske haikuwa nyumba ya kufundi ya buchawi, haikuwa eske haikuwa nyumba? Nilikuwa najiuliza mengi juu ya Lubunga. Nini banasemaka mule, walikuwa banasema mule mwa ile Lubunga, na juu ya nini Lubunga haikuwake tena, kwa nini? Mambo kama vile. Sasa nilikia gundua ya kuwa katika Lubunga ambayo wanasema ilikuwa chumba wala nyumba ya mashauri wala nyumba ya maadibisho, na humo walikuwa wakishauri wa baba wa mama, wakiadibisha vijana wanaume, vijana wanawake, kwa wale ambao wanatafuta kuunga ndoa, kwa wale ambao wanajikomporte vibaya, wale ambao wana tabia mbaya walikuwa wakiwaleta humo kuwashauria. Wale ambao wana shida fulani, shida tofauti, walikuwa wanakuja kutatulia shida zao humo. Yaani mule walikuwa wakifundisha vitu vizuri, walikuwa wakifundisha watu kuwa na heshima, kuwa na adabu, walikuwa wanafundisha watu le savoir vivre, le savoir être et le savoir faire, yaani namna gani ya kuishi na watu ndani ya societe, namna gani ya kutenda, ya utendaji, namna gani ya kujikamata mwenyewe, gisi ya kuishi. Yaani walikuwa wakishauriana vitu vizuri sana. Wala shida fulani, mtu akipata na shida fulani, magonjwa fulani, wanakuwa najiuliza kwa nini ndugu yetu anateseka hivi? Haya magonjwa, je, ni magonjwa ya kawaida? Je, ni magonjwa ya kutupiliwa? Je, hivi na hivi? Na wanatafuta suluhisho.
Yaani nikafurahia sana hiyo kazi ambayo Lubunga ilikuwa ikifanya. Yengine ilinifurahisha ilikuwa maadibisho ya wanaume vijana ambao wanakaribia kwenda kujenga ndoa na wanawake. Na ukikiaona ndoa za zamani na ndoa za sasa, kuko kabisa utofauti. Wakati wa zamani kuachana ilikuwa kidogo sana, sababu walikuwa katika hiyo Lubunga walikuwa wakiwashauria sana, wanaambia kijana, unatafuta kuoa, unakomaa, mambo yanapaswa kuwa hivi, unapaswa kamata mke wako hivi, haupashi enda na mke wako wakati wa hivi, wakati wa ugonjwa wa mwezi, wakati mashauri mbalimbali walikuwa wakishauriana, sababu ukienda hivyo utapoteza nguvu, kuko madhara, kuko hatari. Na unapaswa kumpenda mke wako mambo mengi sana. Na wadada nao walikuwa wakishauriwa, wanawaambia unaenda kujenga unyumba hivi na hivi, na walikuwa wakisaidia wadada ili wajue namna gani ya kuchunga ubikira wao.
Kwa wale ambao watakaounga ndoa, jinsi ya kuheshimu waume zao.
Katika Lubunga walikuwa wakifundisha wadada umuhimu wa kiuno chao, umuhimu wa kiuno, yaani kiuno ni siri yako wewe na mume wako. Wakati unatafuta enda kuolewa, namna gani unapaswa kuwa unanyonga kiuno, unacheza kwenye kitanda chako, namna gani unapaswa kuwa wewe na mume wako. Yaani jambo la kiuno ilikuwa jambo la siri kati yako wewe na mume. Lakini sasa nikakiaona kwa wakati huu mashauri wala maadibisho yamekuwa machache. Mambo kama hayo ya kiuno, ya kucheza, ya kunyonga kiuno, imekuwa sasa kitu kia hadharani. Tukienda katika maharusi, utaona gisi maharusi katika mandoa, katika masware, utajiuliza ni wapi. Yaani wadada wananyonga, hata wanaume wananyonga kiuno mbele ya watu bila haya, bila woga. Yaani inakuwa kitu ambacho kimekuwa sio tena kama vile kilivyokuwa pale mbele. Inakuwa kitu yenye haina tena thamani yake. Na hata katika kanisa watu wanaanza kucheza kwa kunyonga viuno. Tunajua hasara ya michezo kama hayo ilitumaka binti Herodia, ule mtoto anachezea mfalme Herode, akicheza cheza ikamfurahisha mfalme na watu wainvite wake, ikatuma banaua Yohana Mbatizaji, bakakata kichwa ya Yohana Mbatizaji. Yaani wapendwa, mila yetu na desturi tungeirudilia, turudilie maadibisho ya mbele yalikuwa mazuri, na yale ambayo yalikuwa mabaya yalikuwa watu walianza kuiga vitu vibaya, kuanza leta uchawi, mambo mabaya, miungu ndani ya Lubunga, ikaanza kuharibisha mila na desturi. Lakini dès le départ mila zetu na mila yetu na desturi yetu haikukuwa mubaya. Wakuu na walio na hekima na wakuu wa mtaa wala wakuu wa majamaa wangeangalia namna gani tena jinsi ya kurudisha, mimi binafsi naweza nikasema hivyo, ya kurudisha hiyo mafasi ya maadibisho kuanzia kwa watoto wadogo, waanze kuwaadibisha, kuwafundisha kufuatana na maneno ya Mungu. Naamini ya kuwa societe yetu peut-être inaweza ikasimama tena, mambo yanaweza kuwa tena mazuri kabisa.
Ndiyo, wazazi waendelee na maadibisho nyumbani, kwenye masomo, mashule waendelee na maadibisho, hata makanisani waendelee na maadibisho. Pia nawaza kuongeza ya Lubunga nayo itasaidia sana. Hile ni pendekezo langu.
Maadibisho kwa ushauri kwa machache naweza nikasema, ndugu zangu, dada zangu, wa mama zangu, tunapoenda katika mafasi, mili yetu haiko ya kukua expose kubatu yote, maana mili yetu iko hekalu la Roho Mtakatifu. Ndiyo kuna wale ambao wasioamini, lakini nuru inakuwaka tu nuru. Yaani tunapoenda kwenye maharusi zetu sio mahali pa kujiexpose, pa kucheza vibaya. Walisema wambe tulikuwa tunacheza tukitikisa njo hii tukijitikisa tikisa.
Kama vile Daudi aliruka ruka kwa furaha akaruka, lakini haiko hiyo masisteme ya kunyonga viuno mbele ya watu. Ni kukosa adabu, ni kukosa heshima. Yaani Mungu atusaidie tujiheshimie na tuheshimie benye biko wanatuangalia. Ba mingi banakuwa mule ni baba yetu, baba mukwe, ni bazazi yetu, lakini tunakuwa tunaingia vile vya kunyonga nyonga viuno mbele ya batu hadharani, kumbe inakuwa vitu ya aibu bandugu, kama tumesahau. Ile nitafuta kukumbusha.
Ndiyo, si vibaya kujifunza namna ya kunyonga kiuno, lakini tuitumie kwa mahali pake. Tusiwe tunavinyonga mbele za watu na tukifika manyumbani kwetu vinatushinda. Sababu pia malalamiko ni mengi mara kwa mara. Wababa wengi wanalalamika, wake zao hivi na hivi, wanalala kama vile miti. Kule njo tunapashwa nyongea viuno vyetu jameni. Ni vitu vyetu vya siri, sio vya kutia hadharani kwa watu wote. Na Mungu atusaidie sana. Wapendwa, tafadhali munichukulie kwa kusema mambo yote kiwazi, na jua imehitajika iwe hivyo. Saa hizi nimesikia ndani yangu sauti imeniambia ya kuwa niwaambie tufundishe watoto lugha. Tufundishe watoto lugha ya kwetu. Mimi binafsi nilishaka muomba Mungu msamaha kuona ile kitu sikuiwezaka. Sikuwezaka kufundisha watoto lugha ya asili ya kwetu, lakini kwa leo tunahitajika kuifanya. Wale ambao wanajua wafunze watoto wao lugha, na pia mwakole manga mwakole kabisa kwa wale ambao waliifanya na wanaendelea kuifanya. Ni ya muhimu sana.
Mungu atubariki, Mungu abariki Bubembe, Mungu abariki Kongo, na Mungu abariki watu wake mahali pote ambapo wamepatikana. Ni hiyo nilitafuta kusema, na nashukuru kwa wote ambao wanaosikiliza, na Bwana akitufunulia mengine tutayasema. Mila yetu na desturi, utamaduni ilikuwa vizuri sana, sababu ilienda sawasawa na Biblia. Watu walikuja kuanza kuharibu, lakini inaweza kuwa vizuri turudilie na tuongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi kama vile mwinjilisti niliona, nilisukumwa kujua na kutafuta jambo hilo, na nikaona lilikuwa sana la muhimu. Mungu awabariki.
I alembe hemo imakala tobe motoko ba elo bongalwa ombe Baisraeli babele emo ilwana vita Baisraeli bele emo ilwana vita Baisraeli babele emo i alembe emo imakala tobe motoko ba elo bongalwa ombe Baisraeli babele
Sijuake cheza, lakini nami nitajifunza kucheza.